Hi beauties. So kwa siku ya leo nitaenda kukuonyesha namna ambavyo unaweza ukachanganya lipstick mbili na zaidi au lipsticks, yani hata tatu nne. Well, kawaida ya amber lipstick utaanza kwa kuweka dark lipstick kwa upande wa nje kama hivi ambavyo mimi ninafanya. Kwa hiyo nitaweka dark lipstick kwa nje. Baada ya hapo nitafuatia na ile rangi ambayo itakuwa ni light, itakuwa si dark sana kama ile niliyoipaka mwanzoni. Kwa hiyo hii ni rangi nyekundu, nitaenda kuichukua, nitaweka juu ya ile rangi ambayo nilikuwa nimeipaka mwanzoni. So please dear, subscribe kama bado hujasubscribe, please. Kama tayari umesha subscribe, napenda nikushukuru kwa moyo mkunjufu kabisa. Thank you so much for joining our family. So baada ya hapo nitaenda kuchukua sasa rangi ya nude kutoka katika kampuni au brand ya Victoria Star. Sorry, Victoria Star. Kwa hiyo nitapaka hapo katikati. Baada ya hapo nitachukua brush yangu na kuhakikisha naisambaza vizuri kabisa. Well, upande wa kope sasa, kwa wale ambao walikuwa wanauliza namna ya kubandika kope, nitachukua kope yangu na kwenda kuiweka, nitapaka gundi. Baada ya hapo nitaiweka exactly juu ya zile kope au natural kope zile za kwetu zile. Kwa hiyo hakikisha eyeliner yako inakuwa bado inaonekana. Kwa hiyo utapaka kama hivyo, utabandika kama hivyo ambavyo mimi nimebandika. You see, utapaka kope yako gundi vizuri kabisa. Baada ya hapo utanyanyua kidogo jicho lako, kisha utaanza sasa kufiksi vizuri kabisa eyelash yako ili iende kakae vizuri kabisa. Mahala ambapo eyelash yako inaenda kukaa ni exactly pale juu ambapo kope zako zimeanzia, yani juu ya zile kope zetu zile natural kope, kwa juu yake, yani kwa juu pale pale, kwa juu yake kidogo, tusiache nafasi kati ya zile natural lashes na hizi lash nyingine. Baada ya hapo nitapitisha eyeliner yetu vizuri kabisa. Nitahakikisha eyeliner yangu imenyooka vizuri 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 kabisa. And well, baada ya hapo kitakachofuata ni setting spray, ikiwa kama ni hatua yetu ya mwisho kabisa. Baada ya hapo nitahakikisha sasa lipstick yangu imekauka vizuri. Baada ya kukauka nitaenda kuweka lip gloss kwa juu. Thank you dears, kwa wale wote ambao kuna kitu ambacho wanataka wajifunze, tafadhali usisahau kuweka swali lako, maoni yako katika comment section, nitajibu kwa vitendo. Thank you so much dears. Mwenyezi Mungu ajalie mwaka wetu uwe ni mwaka wa kujifunza vitu vingi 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 zaidi. Happy New Year dears. Bye.